Naam, moja kwa moja basi ni wakati tupate kuingia katika sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia, na tabia yenyewe ni hii. Ushaipata mtu ambaye ni binadamu hatari, niruhusu niseme hivyo, ana tabia chwara, anapenda kutoa ahadi kama zote. Kwa mfano, anapopata mke anataka kumwoa, anatoa ahadi zote kwa mke: nitakufanyia hivi, nitakufanyia vile, nitakununulia ndege, nitakununulia shamba, nitakujengea nyumba hewani, ahadi zote. You are so quick to promise, you are so quick to make promises, but you don't fulfill any. Kuna mtu ambaye labda ametoa ahadi na imefika mahali kimeumana, inaeleweka. Lakini wewe kazi yako ni kutoa ahadi baada ya nyingine, unatoa kwa mke wako, kwa mpenzi wako, lakini hujaitimiza hata moja. Same na wanasiasa ambao basi ndio hao. Unapata mtu unapo campaign kazi yako ni kutoa ahadi nzuri nyingi, vile ambavyo utafanya kila mmoja aishi maisha marefu. Kwani wewe unapeana uzima? Hapana. Lakini basi unaweza toa ahadi kama zote, lakini kutimiza hii inakuwa ni vigumu. Kwa nini? Kama basi unajua kweli unasema, kuna mwingine tu anatoa ahadi akijua hii ni uongo, hii ni uongo. Unajua jamaa mmoja pahali akawa ananieleza kisa kimoja, alikuwa na rafiki yake ambaye basi alikuwa anamwahidi, na akafika pale akamwambia, kwa sababu unaniahidi hivi, si tuandikishane chini? Akamwambia kuandikishana hapana. Kisa na maana anajua tu kwa ukweli kabisa ni uongo anasema. Yani unatoa ahadi, kuna kule kutoa ahadi then things fail you, it's understandable. Lakini kuna mwenye anatoa tu ahadi akijua hii it's not achievable, kwa hivyo siwezi nikatimiza hili, kwa hivyo nadanganya tu. Kwa hivyo unamdanganya tu kiroho safi na kabisa, umekauka macho, uko sawa, unaona kabisa. Hai, tabia gani hii? Surely? Yaani unamdanganya tu mtu, mwanadamu mwenzako, kama ni mwanaume mwanaume mwenzako, mwanadada unadanganya mwanadada mwenzako, ama the other way round. Na hata una aibu. Uongo tu, unadanganya tu, unatoa ahadi ambazo ni za uongo tu, na hata una aibu. Tabia chwara zaidi. Kama lazima utoe ahadi, kama ni kitu ambacho unajua, kuna kitu ambacho unaweza ahidi kwambia, kesho nitakutumia hela fulani, alafu kumbe mi napokuambia kesho natarajia kupata hela kutoka mahali kwingine ndio nikutumie, hiyo naweza kufail, that is okay. But kukuahidi kitu nikiwa tu sure hii siwezi timiza. Unaambia mtu nitakujengea nyumba hewani, mwenyewe hata ya hapa hapa ardhini hauna, na hata si ati una mpango wa kufika kule, lakini unadanganya tu kupass time. Ni tabia chwara, ni tabia mbaya. Please don't just promise when you know very well kwamba unadanganya. Don't. It's even evil. Ni mbaya, ni mbaya. Usitoe ahadi za bure, za ubwete tu, ahadi hewa. Wachana na hizo. Tabia chwara zaidi. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo, nami VMM kipenda Victor Mado Mandala. Make sure umesubscribe pale hapa kwenye YouTube channel hii. Chini kuna neno subscribe, kando yake kuna notification bell. Click notification bell tuzidi kusemezana zaidi. Ni kwenye YouTube hii ya Victor Mandala. Click notification, subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa kando kuna notification bell, click, nipe thumbs up, yani like, click like, na vile vile pia weka comment yako hapa juu, copy the link, share, feel free, download, share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo tuzidi kujuzana, tabia chwara wachana nayo, au sio? Victor Mandala kwenye Vijimambo.